Yo, mambo vipi? Hapa ni Malaika TV na siku ya jana kulikuwa na mechi ya fainali kati ya Chelsea na PSG. Bwana, hii mechi ilipigwa kule nchini Marekani na walihudhuria viongozi tofauti tofauti, akiwepo rais mwenyewe wa Marekani Donald Trump, lakini pia alikuwepo rais wa FIFA. Bwana, tulimepata moja kati ya wachambuzi wa masuala ya michezo na burudani. Nadhani tutapigia naye simu hapa atupe kile ambacho kilichotokea jana, nini kilifanyika mpaka Chelsea kuchukua ubingwa na mtazamo wake kwa ujumla juu ya mechi hii. Naitwa Shakur Salma na hii hapa ni Malaika TV. Halo.
Sawa.
Habari brother.
Salama, habari ya kwako mkuu?
Poa kaka, unaongea na Shakur, natokea Malaika TV.
Okay.
Brother, karibu sana.
Asante sana. Unaongea na Isaki, ni mchambuzi na mtaalamu wa michezo.
Okay.
Yes, mchambuzi wa online Bozo. Karibu sana.
Okay, shukrani brother. Vipi kuhusiana na game ya jana? Naona watu walitabiri kwamba Chelsea watapoteza game ya jana, lakini tumeona baadaye wameweza kubadilisha zile taswira za watu ambazo walikuwa wanadhani kwamba Chelsea itapoteza. Maana hata jana ukiingia mtandaoni kila mtu ana lake kwamba PSG wanaenda kuchukua ubingwa wa dunia. Sasa hivi unaizungumziaje hii hali?
Ya, ni kweli kwenye makaratasi PSG alikuwa anaingia kama kidogo ni team giant, lakini pia Chelsea alikuwa anaingia kama underdog kwa sababu ya takwimu zao timu zote mbili hizi, lakini pia hata rekodi zao kwenye ligi husika wanazocheza, I mean ligi of League One, lakini pia EPL.
Yeah.
Kwa takwimu zao kwenye ligi wamekuwa PSG uko juu, lakini pia hata kwenye UEFA Champions League kwa sababu tunajua ni bingwa wa UEFA.
Yeah.
Kwa hiyo PSG alikuwa anaingia kwenye mchezo kama giant, that's why alikuwa anapewa possibility kubwa kwenye kushinda huo mchezo, lakini huu ni mpira wa miguu, sometimes inatakiwa tuweke akiba ya maneno na mpira inaweza ndani ya pitch dakika 90, na Chelsea wameenda kwenye uwanja wa mechi na wametuprove hilo, na pia Chelsea wamekuwa na rekodi nzuri kwenye hizi fainali tangu 2007.
Yes.
Chelsea fainali zote alizoshiriki amekuwa ni fainali ambazo hachezi kinyonge, hata kama anapoteza, lakini still anakuwa na fainali na performance nzuri kwenye mechi ya fainali. Kwa hiyo nafikiri Chelsea walikuwa bora, lakini pia hata game plan yao ilikuwa nzuri kwa sababu wao kama wao walikuwa na ufanisi mkubwa sana kwenye eneo la mbele. Naona Chelsea jana wamecreate chance kama tano, lakini tatu zimeingia wavuni. Kwa hiyo unaweza kuona ni takriban asilimia 60 hadi 70 kwenye kuconvert chance kuwa goli. Ni wastani mzuri kwenye klabu kama Chelsea, lakini pia nafikiri PSG walikuwa na overconfidence kwenye mchezo husika kwa sababu waliingia kwenye mchezo wakiwa na temper ya chini, japo wao waliamini ndo kama composure yao kwamba dakika 10 za kwanza tumsome mpinzani anakuja kwa kasi. At the time ambapo wao PSG wanamsoma mpinzani ndo wakati ambao Chelsea anapata matokeo, na tunajua unavyohisi kama unavyocheza na timu unavyohisi wewe ni giant afu ni underdog, the moment ambao unachukua kupata matokeo ndio the moment ambao unakuwa unaingia kwenye under pressure, na ukishaingia kwenye under pressure ndio moment ambayo unakuwa unashindwa kufanya vitu vingi kwa usahihi.
Yes.
Tunaona pale mtu anazidi kwenda, Chelsea akawa anazidi kuwa composure, anazidi kuwa mtulivu, lakini PSG akashindwa kuwa na utulivu, akaanza pasi 4 5 zikachukuliwa. Yes, kwa nafikiri so far Chelsea walikuwa mchezo mzuri na wana deserve kupata walichokipata, na mimi pia nilitegemea kwa sababu game nilipa dakika 90, kwa sababu Chelsea kwenye fainali inakuwa ni timu ambayo inaweka chukua ndani ya uwanja. Yes.
Okay, wewe kwa mtazamo wako unavyoona kwamba silaha ipi ambayo jana Chelsea ambayo kwa ilitumia kwenda kuwaua PSG? Yaani ni mfumo upi ambao Chelsea ambao walikuwa wameushikilia kwamba sisi tumejipanga hivi, sasa wao wakija tutawashambulia. Yaani ipi ulikuwa siri kubwa ya Chelsea kwenye ushindi wao siku ya jana?
Nafikiri Chelsea walistudy vizuri mpinzani, madhaifu yake na uimara wake, na Chelsea wakaona na counter attack, na kwenye counter attack ile quick counter attack nafikiri iliwasaidia kwa sababu the moment ambazo kwa counter attack counter attack zao zote karibia 90 zilikuwa ni hatari.
Yeah.
Tunaona kuna baadhi ya magoli ambayo dakika kama ya 10 hivi Cole Palmer alipiga mpira ulikuwa ni on target, lakini ilikuwa ni target nzuri sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ambayo Chelsea waliona kwamba kupishana PSG hatuwezi, kwa sababu PSG wana viungo ambao wako vizuri, wana Fabian Ruiz kwenye base ya midfield, wana Vitinha, Pereira. Kwa sababu ni wachezaji ambao kwenye base ya midfield wamekamilika. Wao walikuwa na kina Caicedo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mechi ambayo nafikiri Chelsea kilichosaidia ni counter attack na kimewalipa, lakini pia kitu kingine pia ufanisi ndani kwenye zone ya mwisho. Sometimes PSG nao waliweza kupata chance, lakini Hawakuwa ufanisi. Kama Chelsea wangekuwa ufanisi, nafikiri angeweza kupata goli kabla kama PSG angekuwa mfanisi, nafikiri angeweza kupata goli kabla Chelsea.
Mm.
Nakumbuka dakika ya 7 ya mchezo Desire Doue alikuwa amepata chances akataka ndani ya sita ampe assist Dembele.
Mm.
Nafikiri angeshoot ingeweza kuwa hata goli, na ingekuwa ukipata goli unakuwa na composure, unakaa muda unacheza mpira mzuri. Kwa hiyo nafikiri dakika 10 za mwanzo PSG walikuwa calm down, walikuwa nyuma, lakini the moment ambao walikuwa wakipata chance wanashindwa kuziconvert kwa magoli. Kwa hiyo ile ikawa inawalia ugumu, lakini the moment hapo Chelsea walikuwa wakipata chance wanazitumia. Kwa hiyo kwa Chelsea ile quick counter attack yao iliwasaidia, lakini pia naamini walikuwa wanacheza kwa nidhamu sana, kwa sababu the moment ambayo PSG alikuwa na mpira, Chelsea alikuwa hafanyi pressing pale kwenye offensive zone, kwenye zone pale juu.
Mm. Okay.
Unaona wakina Palmer, wakina hawa Neto, wakina Joao Pedro walikuwa the moment ambao wanaanzisha mashambulizi, Vitinha, wakina Vitinha wanaanzisha mashambulizi, wakina Hakimu, wakina Marquinhos, hawa wakina Joao Pedro wanakuwa hawasogei kufanya pressing, wanaanza kukabia kwenye mid block.
Mm.
Mid block ni kwamba wanaanza kukabia katikati kushuka chini. Kwa hiyo tunaona pasi nyingi za Chelsea, za PSG jana zilikuwa zinapigwa kwa Hakimi, zinakuja kwa Marquinhos, zinaenda kwa Mendes. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezo ambao wao wenyewe kwenye base ya midfield walikuwa wameshindwa ku translate matukio kupeleka mipira mbele.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nafikiri kwa Chelsea walichowini ni kwenye base ya midfield, uwepo wa James na Caicedo waliweza kuhimili game, that's why ipelekea wao kushinda mchezo husika.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri counter attack imewalipa zaidi, lakini pia ile discipline ya mchezo kusema kwamba PSG ni janja tuweze kubishana naye, basi sisi tuwe kama second team tunapata mipira kufanya counter attack.
Mm.
Yes.
Okay. Na jana baada ya mchezo kumalizika, tuliona kulikuwa kuna ugawaji wa zawadi na tuzo pale, tuliona kama kina Cole Palmer, tuliona goalkeeper wa Chelsea. Unazungumziaje hii zile watu kama wali deserve au unazungumziaje kuhusiana na ile quality ya wachezaji na performance kwa ujumla na kupewa zile zawadi?
Ya, ni kwa Cole Palmer, kwa mimi kwa sababu ni maoni yangu mimi nafikiri Cole Palmer bado alikuwa deserve, japo alikuwa na mechi nzuri ya fainali, lakini mara nyingi pia tunasemaga kuwa MVP lazima timu yako imechukua ubingwa, yani iko kwenye kigezo namba 1.
Mm. Mm. Yeah.
Yani ili uwe MVP lazima timu yako awe bingwa mashindano husika. Huwezi kuwa MVP kama timu yako sio bingwa mashindano.
Hawajachukua ubingwa.
Yes. Kwa hiyo kwa Cole Palmer anaweza kana deserve kwa sababu nafikiri timu kwenyewe ndio imembeba kwa yeye kwa sababu amechukua ubingwa.
Okay.
Kwa sababu kwa Chelsea nafikiri Cole Palmer na Joao Pedro ndio walikuwa na performance nzuri kwenye mashindano.
Yes.
Yes, wengine wote kama ningekuwa na rate ya 10 basi wakina Cole Palmer, wakina Joao Pedro ningewapa 9 ya 10. Nafikiri ndio wachezaji ambao Chelsea walikuwa wapo wana intensity kubwa kwenye mashindano tangu yanaanza mpaka yanafikia hapa. Kwa hiyo kwa Chelsea nafikiri kwa Cole Palmer na deserve, lakini kama Chelsea asingechukua ubingwa nafikiri still asinge deserve. Ila kama MVP wangekuwa wazingatii timu kuchukua ubingwa, nafikiri mimi alikuwa ana deserve Vitinha au Nuno Mendes.
Mm. Okay. Okay, kwa ujumla unayachukuliaje au yani haya mashindano ya FIFA World Cup unachukulia vipi kwa mtazamo wako?
Ni mashindano mazuri kwa sababu tumeshaanza tunaona FIFA World Cup ya mataifa, I mean international, lakini pia tunaona hadi ya vilabu.
Taifa, yes.
Ni wakati mzuri wa wachezaji kujiuza kwa sababu ni mashindano ambayo yanakutana na watu wengi sana all over the world wanafuatilia mashindano. Kwa hiyo mimi nafikiri pia ni kwenye kuongeza kusemaga ile nani ile hamu ya kufuatilia mpira zaidi.
Okay.
Mashindano ambayo yanakutanisha timu nyingi, lakini pia mashindano ambayo yanakutanisha zile timu mara nyingi itakuwa ni timu bora kwenye ligi zao zinakuwa zinafanya vizuri. Kwa hiyo kuna namna mashindano naamini yana ufanisi na yanafanya vizuri, lakini pia kwa sababu ni mwanzoni, kwa hiyo kila unazidi kwenda nafikiri atakuwa bora zaidi. Kwa hiyo kwa FIFA World Cup so far nafikiri ina deserve na inatusaidia sisi kama wachezaji wa mpira kujua vitu vingi, lakini pia hata kwa wachezaji wenyewe tunaona msimu huu kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wapo kwenye timu zao, lakini wamekuja kwenye mashindano wameona hizi klabu kama wakina Joao Pedro hao walikuwa kwenye timu wakati msimu unaanza, lakini baada ya kununuliwa kuja kubeba ndoo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ni mashindano ambayo yana mvuto pia yanazalisha timu kubwa, lakini pia kuna wachezaji ambao wana profile kubwa. Kwa hiyo mimi sina doubt ya mashindano, nafikiri tu ni wakati wa wao kama FIFA kuhakikisha naendelea, lakini pia nimesikia kwamba kuna testi baada ya miaka kadhaa mbele ikawa pia na FIFA Confederation Cup, yani ile ya kidunia lakini ya shirikisho.
Mm. Oh.
Kwa hiyo nafikiri itapendeza zaidi.
Okay kaka, mimi nashukuru sana kwa time yako, sina la ziada. Nashukuru sana kwa time yako kaka.
Asante sana, karibu tena.
Ah, shukran.